Hello my people. Ni kijana wenyu nyumbani BM, kijana BM, na tuko wapi? Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Na Busia Vibe Show inasponsiwa na Lauda Hotel. Watu wa sherehe, washerati wote tunawalika. Na pia pale YouTube tulishatoa episode 1, fika utazame episode 1. Tushatoa episode 2. So tuko leo tunaletea episode 3. Na leo tumewaletea msanii wa bongo, msanii wa Kiswahili, msanii wa sanaa.
Yeah.
Nikidhani msanii aanze kujitambulisha kwa majina na hata pia aweze kujieleza kwa mtandao, ukitaka kumpata unampata aje?
Oya, kwa majina mimi naitwa Humble Celeb 254, nyama mwingi sana sijua. Mimi naitwa Humble Celeb, kila platform yote mimi najulikana, naonekana. So, unaweza ingia pale kwenye YouTube, fanya maneno yako, TikTok, mambo hivyo, mambo atanyoka tu.
Msanii, mimi nafurahia leo tumekupigia simu na umechangamuka, tunafurahia sana umekuja. Na kuna baadhi ya maswali moja mbili tatu ningependa kuzungumza na wewe. Ningependa kujua nini ilifanya ukaanza usanii? Wewe kama msanii, nini ilifanya ukaanza usanii?
Unajua usanii ni kitu yenye unazaliwa nacho mwanangu, ni kipaji kutoka kwenye Mungu, umeona. Kwa mimi muziki nilianza kutoka kitambo sana, nikiwa mdogo sana.
Muziki ulianza kitambo sana,
Kitambo nikiwa nilijigundua kama mi naweza imba muziki kama mimi mwenyewe na kipaji. Niligundua kama nilikuwa na 10 years, miaka 10 mwanangu.
miaka 10. Ngoma yako ya kwanza ulitoa hiyo mwaka ama hiyo wakati ama ndio umetoa?
Hamna. Kwa pale ndo hivyo, unajua pale ndo ushajipata, ushajigundua kwamba una uwezo, unajua.
Unaweza kuimba.
Sasa nilikuwa najitafuta pale, huu muziki wanauandikaje mwanangu? Huu muziki unaandikwaje yani? Ona kando hivyo pale nikapataga mwanangu fulani homeboy anaitwa Kaka Simple. Kaka Simple, umeona? So Kaka Simple ndo alinishawishi mtunzi, unaweza tunza hivi hivi na hivi, lazima uzingatie mada gani unazungumzia kwenye muziki. Kwa pale nikakuja nikazingatia jambo, nika concentrate fresh, nikaandika nyimbo yangu fulani inaitwa Roho Inaniuma.
Roho inakuuma.
Roho Inaniuma.
Hiyo roho inakuuma. Hivyo Mungu alifanya roho ikuume ama tu roho ilianza? Sababu hiyo roho haiwezi tu anza kukuuma ati roho inakuuma ama anajua. Ama ulikuwa na mpenzi akakujua mambo ya mapenzi pia naye pia inasumbua kidogo kaka. Unaweza kuwa na mpenzi alafu mwishowe kumwage kwa daraja. Sasa ukaamua kumwandikia wimbo ama hiyo wimbo ilitokelezea aje?
Wajani, kwenye maisha lazima kuna changamoto.
Changamoto ndio iko kila mahali.
Unajua kwenye maisha lazima kuwe na changamoto, tafuta hela pia, umeona. So roho mimi nikikwambia roho inaniuma, so lazima unazingatia kwenye mapenzi. Sijui kama unanipata.
Sasa unajua pesa naye pesa haisumbui roho. Roho affectiwi na pesa.
Kama una lazima
Roho inaffectiwa na mapenzi.
bwana, kama una maokoto,
Umesema kitu cha kwanza ni maokoto.
kama una maokoto mwanangu, obviously roho kama ndo inakuwa hivi hivi, hela mimi nitazipataje ase?
So umesema hiyo haikukuwa hata ni mapenzi, ilikuwa tu ni roho sababu ya maokoto.
Ilikuwa tu maokoto hela bwana, najitafuta na bado najitafuta kwenye
So msanii umesema uko na wimbo roho inakuuma. Tueleze jinsi roho inakuuma tuone hiyo roho. Hiyo wakati roho ilikuumaje kaka?
unajua wakati unatafuta hela kuna changamoto zile, unapiga chaka kwa chaka, lakini bado misha haziendi, mambo hayafiki, yani yanagoma kabisa.
Mambo imekataa kabisa. Mambo yamegoma. So ningependa hata uweze kupatia mstari wa ile ngoma ambao umesema moyo ume ama inaitwaje ngoma?
Umeona? Roho inaniuma.
Roho inaniuma. Tupatie mstari tu.
Roho inaniuma, ninachotafuta sipati, eti bado sina, jaribu kuvumilia. Hiyo ndo chorus ya, hiyo ndo chorus ya
Hiyo ndio chorus. Hiyo ngoma like kwa mtandao, hiyo ngoma ilienda aje kwa mtandao like?
unajua pale
Ama hiyo wakati bado hukuwa bila wewe kama msanii lazima ukuwe na platform ya kusukuma wimbo.
wewe
So like wakati ulitoa hiyo ngoma ulisukuma aje kwenye? Unajua njia ziko mingi kusukuma wimbo kwa mtandao. Sijui wewe ulitumia mbinu gani kusukuma wimbo kwa mtandao?
Bana, kusukuma muziki huo wimbo wangu kwa hata kuupload ilikuwa kipengele sana, ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu pale unakuta mimi mwenyewe kiswaswadu ndio nilikuwa nakitumiaga, simu la kitochi button
Simu ya tunaita tubumu ndio hiyo.
simu la kitochi, unaona. Kwa pale nabidi hiyo wimbo kwenda kwenye studio kuupload, yaani kukunyekea tu kwenye eneo nao kwenye simu.
Kwa simu, ehe.
Baba, nilienda na memory card.
Ilibidi umetembea na mem.
Memory card yale USB maokoto kipengele.
Unajua wakati pia hela ilikuwa tatizo, hiyo wakati maokoto.
Umeona? Kwa hiyo nilijitahidi pale nikapata mwanangu fulani hivi alikuwa na memory card ya sasa, akasema da, hapa inabidi tu niende naye, umeona? Kwa pale mwanangu nikaenda naye, wakaupload hiyo nyimbo, umeona?
Na kwanza hiyo ngoma ulirekodi kwa producer mgani kwanza? Hiyo ngoma ulirekodi wapi?
Hiyo
Ama ni kitambo hata ukumbuki?
nyimbo nilifanyia hapo Marachi, hiyo studio ya TX inaitwa Ultimate Records yenye Dafubu alifanyia nyimbo ya na Enjoy Ultimate na hiyo nyimbo Dafubu alifanyia hapo na Young Oji, anaye huyu msanii anaitwa Young Oji.
Na ndio nimesikia. Sasa umeshaendea wimbo na memory card kwa studio.
Pale changamoto sipo pale una simu natumia kiswaswadi mwanangu. Kwa pale nikajitahidi kidogo, nikaenda na hata kulipa hela studio. Ha?
Ulitumia mbinu gani kwanza kulipa hela?
Kulipa hela studio.
Jua wakati naye hauna kazi.
Sina kazi. Umeona? Napiga chaka kwa chaka se. Kwa hiyo bwana
Ama ilibidi mzazi akikutuma ndio sasa unafanya, ama ulikuwa tu unajituma?
wewe pale baba kuzingatia kwenye wazazi, usizingatiage hilo jambo sana, kwa sababu wazazi wa siku hizi labda unajua wa kwetu hawa hajui muziki nini.
Wazazi wa jini. Mzazi akisikia ati mtoto wangu ni msanii, unasikia sasa ndio anajua utakuwa
Yaani hadi watakuuliza imekuwa kwaje ndo akasikika.
lakini kuna wazazi wenye wana support talent.
Kuna wale wanasupport ila sasa
Na like wewe mzazi wako, unajua nyumbani ndio wajue wewe ni msanii. Unajua sio wazazi wote wanachukuliaga kitu ati mtoto wangu ni msanii. Like sio wazazi wote wanapenda unajua mtoto akiwa msanii obvious kuna atakuwa msherati. Kuna wazazi wanachukulia hivyo. Sijui kama wewe mzazi wako hiyo wakati alikuwa ama alikuwa anakusupport.
hata kufuga hizi nywele.
Nasema
Hata kufuga hizi nywele. Ilikuwa ugomvi tu. Lakini walikuwa wanasema imekuwa kwaje mpaka hivi wewe unataka kuwa mwizi yani? Wewe jambazi wanangu hapana.
Lakini wewe umeishi kufuga nywele,
Nasema but say ila sasa hii unajua sasa kikwetu walikuwa wanajuaga kama wakati ukiwa na nywele kama hizo ni
kuvuta bangi, unakaa huyu ni mwizi.
bwana mvuta bange, mihadarati unazingatia sana. Sasa ila kusema ila mimi walikuja kugundua kwamba hizo vitu mimi sihusiki nazo aisee, mambo ya bange sija hapana.
Sasa walikusupport kimuziki ama
Ila bado tu bado tunang'ang'ana bwana.
hata ukienda nyumbani like wewe wanajua wewe ni msanii, lakini ile kusupport ile
Ila wanajua tu mimi msanii. Wanajua tu mimi msanii. Ila kwenye kusupport sasa mtu ndio hivyo, labda atasikika kama Mungu amejali, ila naamini siku moja ipo siku, naaminiaga mimi, naaminiaga.
iko siku.
Unajua as long as kwenye maisha kama unaamini wewe ni msanii una kipaji na unaamini siku moja mziki utakuweka mbali mwanangu.
Iko siku. Hata nakumbuka ndugu yangu aliimba wimbo siku moja inaitwa wimbo inaitwaje? Mwaka huu. Na mwaka ulikuwa wako hata wewe umeona. Uongo ukweli? Uongo si ndio? Sasa yeye pia alikuwa na imani kwenye muziki.
Hizo wao alianza kama hiyo Dafubu kuingia TikTok ilikuwa last year.
Na
Ilikuwa last year Dafubu huyo kuingia TikTok hiyo.
Amanda last year kuingia TikTok. Sio ati mtu mwenye ameingia TikTok kitambo sana. Lakini aliwaambia mwaka huu.
Alikuwa ni mkaka mwenyewe nilikuwa napiga naye show. Umeona? Msanii mwenyewe nilikuwa napiga naye show. Nishaipiga naye culture show.
Wakati wa corona hata nilikuwa huko. Ndio mimi na wewe tuko tunajuana sana lakini
Culture. Nilimfumania pale ndo tukajulia. Kando na hiyo hata social hall pia yenye iliangushwa hapo, hiyo social hall hapo.
Hapo stadium tu mkaka ndo nilikuwa napiga naye.
Na sasa hii hapa Busia so far ushafanya kazi na producer wangapi Busia?
Hapa Busia kazi nimezifanya na producer, nimefanya na DNC
Huyo ndo anapatikana wapi?
Petra, nimefanya na Petra nimefanya na nikaenda Uganda pale Uganda nikafanya na Gesta.
Petra Music namtambua. Egesa pia namtambua.
Aha, nikafanya na huyo Ultimate Records ya nani huyo anaitwa nani producer mwingine Marshall.
Marshall pia ni kijana nyumbani namtambua.
Marshall nimefanya naye. Ukienda Tanzania nimefanya na msa producer anaitwa nani? Umeme.
Lakini Umeme bado. Ndio mimi sijamtambua, lakini nikidhani ni Umeme.
Umeme
Vile msema jina huyo ni Umeme.
Umeme Production, producer hatari wa moto sana mwanangu.
Na kwa wasanii, msanii mgani unatamani kufanya ngoma na yeye? Ni lazima wewe kama msanii, lazima kuna tu yule msanii mwenye akikupea chance unasema
Hapa Busia,
pengine Busia pia hapa lazima
hapa Busia, hapa Busia natamani sana. Sasa hii unajua ni mwanangu sana. Natamani nifanye naye kazi Dafubu huyo, umeona?
kijana nyumbani Dafubu
Dafubu natamani kufanya naye kwa kazi. Mwingine kama Chinga Tufani bana, Tufani ase.
Tufani pia namtambua Busia hapa.
Tufani, Young Oji. Sasa anaitwa Oji Flex mwenye amefanya na nyimbo na Dafubu huyo, ni rapa mzuri sana. Ya hii nyimbo ana enjoy.
Na kando na muziki kuna shughuli nyingine unafanya, najua lazima huwezi kuwa tu ati shughuli yako ni muziki peke yake. Lazima wewe kama mwanaume ukuwe na shughuli nyingine kama ya muziki. Kwa sasa hii muziki ijaanza kuletea hela, lazima kuna shughuli unafanya ya support muziki. Sijui kama kuna shughuli nyingine.
Obvious, wajua kama hujafa hujaumbika, umeona, si binadamu. Na mimi ni mwanaume nina mahitaji yangu, umeona. Kwa mimi na haso zangu tu, haso zangu na haso zangu za kupiga tu. So sio kwamba ndo nazingatia kwenye mziki. Mziki wewe unataka pesa, uwekeze hapo pesa ndo, kwa sababu ni biashara, umeona.
Muziki ni biashara, lazima uwe na pesa ndio uweze ku
Hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Kwa lazima utafute, wajua, utafute hela mtaji kwanza, kuwekeza hapo ndio uone kama profit pia itatokea. Lakini kuna haso na chapa pia. Mimi mtafutaji, napambana sana.
lazima siku moja utapata.
Mimi mpambanaji.
Na wewe kama msanii, changamoto usanii, najua lazima usanii kuna changamoto, sijui changamoto gani wewe kama msanii wa Busia unayokumbana nayo katika uwanja wako wa Bongo. Kwanza wewe unaimba wimbo wa Bongo, si ndio?
Love music, yes.
Nasema wewe ni mtu wa wanadada, mabinti, yani sasa unaweza sifia binti mpaka awache mumewe ama
Ndo aina hiyo ya muziki. Tena kuachana tena.
unajua wenyewe wasanii naona na mstari zingine na zingine ambako unapata mko kwa nyumba lakini mke anashindwa tu ameimba. Yaani mke ameshindwa tu nipeleka akili yote kwa wimbo wa msanii. Sasa mimi najuanga msanii anza nyang'anya mtu mwanamke. Sijui kama wewe ama ushawahi nyang'anya mtu.
Yeah. Ni mambo hayo sipo, au ndo wananinyang'anyaga.
Wewe nyang'anya.
Au ndo wananinyang'anyaga, so mimi kunyang'anya mtu wangu.
Changamoto wewe kama msanii, changamoto lazima kuna changamoto ukumbana nayo hapa Busia.
Changamoto zipo mwanangu. Na changamoto zipo nyingi sana sasa. Changamoto ya kwanza unakuta ni kwenye haso zangu, umeona? Nimejipambania. Nimekuta elfu ngapi kama hela za studio, siwezi sema pesa ngapi yani.
Yeah.
Nimejipambania, nimepata hela studio. Nimeenda kwa studio. Wajua producer hapa Busia, wako wapi amani, wako wapi? Wanaendekeza pesa.
Lazima hawezi kushauri, yani jinsi ya kusambaza hii nyimbo pale kwa mtandao.
Hao wanaendekeza maokoto.
Hao watu wanachukua maokoto, wanakurekodia ngoma.
Wale. Hata support yenyewe hawezi kupatia. As long as mtu ushafanya kwake kazi, umeona. Lakini sasa ni maproducer wa Busia, msikwage hivyo mwanangu wase. Tumejitahidi safi.
Msapoti wa vijana, kijana akikuja kufanya kazi At least pia
Tunajitafuta mwanangu. Mimi hapa nikitoka mwanangu, studio yako imetoka. Ndio sitakuwa nafaa tunasapotiana.
Lazima tupigane support.
Kazi okay, umejitahidi mwanangu, umefanya kazi yako safi, hela umejitafuta kwenye jasho, muziki umeandika, yani umepasua kichwa sana kwenye kuandika muziki, unatarajia production iwe
Iwe kali. Naletea ngoma naimba kama gospel. Na ni bongo, unashangaa sasa hii.
But ona nini muziki, acha nikwambie hivi, kwenye game ya muziki wa bongo, yani muziki ya love song, ma producer inafaa mpasue sana vichwa. Hiyo sio dancehall, hiyo sio dancehall.
Hiyo sio dancehall.
Umeona? So dancehall sio
Sio hip hop.
drill, wanasema drill, sio hip hop, sio rumba mwanangu. Muziki wa bongo, muziki wa love song, wajua ni vocal ile.
Yaani sauti hapo wanaangalianga yani ni shairi hapo tunazingatia sana, tunazingatia mshororo, mizani, unaona?
Vocal.
Yaani haikuwa yani haikuwa tu ati unaangalia, yani unafaa unachambua jinsi watu wanachambua ushairi ama ni lazima kuwe na
Lazima producer wa Busia bana, tupasue vichwa kwenye upao, kwenye wakati una edit kazi ya mtu. Mimi nimejitahidi, nimekupa hela yangu ile yako yote, natarajia kitu safi, muziki uwe mtamu ase. Ila mwanangu unasikika pale mwanangu, huko kwenye unajisikiza pale.
Sasa umetoka studio umekuja nyumbani sasa unasema wacha.
So pale lazima usikize muziki kwanza.
Lakini mimi nashangaa ukiwa pale kwa studio hii ngoma wewe unaimba vizuri. Sijui mbona ukifika nyumbani ama sijui kama umaipitia kitu kama hiyo.
Lakini au mambo yapo, umeona yapo sana na wewe pale umesikika pale, hili chupa linapiga unyama sana.
Hii imeweza kaka, hii sasa imeweza yenyewe.
Ina mwanangu mpaka unatoka nje unasikia mpaka sasa wajua umeweka full volume pale, producer unaenda, producer ongeza kidogo, natoka nje kusikika ita sound vipi pale. Umejitahidi kule nje, uko tu hivi unasikika kazi yako pale, ndio hivyo utaitoa hapo, sijui inakuwaga nini.
Lakini hebu niambie yako shida ni nini?
Unaona
Hebu niambie yako juu.
siri ni maproducer.
Sasa nasema like shida hiyo kwa speaker, haiwezi kuwa speaker yako.
Ai bwana, sasa mimi speaker, okay, mimi speaker yangu itapiga kawaida,
Lakini shida ni producer, sababu hiyo speaker yako kuna nyimbo huwa zinaimba tu vizuri.
mbona inaenda vizuri tu, umeona?
Sasa inaonekana hii yangu ndio.
Hata wakati unajirekodi sema muziki mtamu mwanangu pale.
Na msanii, wimbo wako kuna wimbo wako gani ambayo ilikubamba ambao ukasema hii wimbo nimeifeel? Unajua kuna ile wimbo unaandika ambako unasema wimbo wenyewe hii imeni, lazima kuna wimbo moja ni mpaka
Nakumbukaga kuna wimbo fulani ulikuwa unaitwaje wimbo wangu, ila nikausahau kidogo. Unaitwaje bwana
Kumbuka tu.
wimbo?
Hawezi kuwa umesahau hiyo wimbo. Na basi mstari gani? Lazima unajua kama kuna ile mstari yenye
Kula wimbo umeshushwa. Bwana we, kitambo sana mwanangu, ese kitambo sana wimbo bwana.
kumbuka tu, hawezi sahau. Ukiandika ngoma huwezi sema tu umesahau wimbo yako.
Wajua wimbo sijai upload,
Oh, hujaiweka kwenye mtandao.
wimbo ulinibo sana kwa sababu ya production, kwa sababu ya maproducer
Kwa nini? Sababu ya maproducer ama lakini si nifanye remix ama
ulinibo sana.
fanya remix.
Okay, remix. Okay, nitajitahidi kana ila kama nikipata ile, kwa sababu hapa Busia changamoto yenye tuko nayo bien ni studio.
Studio naye Busia studio.
Studio ndio ina
Yaani studio ndio hakuna ama producer ndio hawako.
studio na producer pia, umeona?
Unajua
Studio, wajua unakuta producer ako juu sana mwanangu. Producer yupo juu sana, yeye ana kwenye production, wewe bado utajitahidi, umeona? Utajitahidi. Umeona? Sasa umefanya, umetafuta maybe hela yako fresh, umejitahidi kama upcoming artist. Tena kwenye studio producer amekufanyia kazi safi, kazi mbaya, umeona, ama nzuri, umeona? Na huyo producer ni wa studio. Sasa ina maana kwamba ndo Producer ndo wabaya. Unajua producer akiwa mbaya studio ni mbaya.
Producer ni wabaya sababu studio ni mbaya.
Obvious hapo. Afu kwenye kumarket pia mtu hawezi kumarket, umeona?
Marketing pia mtu yaani unarekodi tu na anakupatia wimbo wako anakuambia
Mtu asinaona yeye na anakupatia kazi wewe mwenyewe uende jisukumie kazi zako. Ndio changamoto tunayo hapa Busia. Afu changamoto nyingine, wasanii pia hatutaki kusapotiana yani.
na kuna umoja.
Hatuna umoja mwanangu.
Ambia wasanii wa Busia kitu, mbona umoja hakuna Busia? Ndio maana wasanii wanahepa nyumbani. Hata najua wewe very soon. Mimi najua mpango yako.
Mwanangu hapa Busia bwana, wasanii tusapotiane mwanangu kwenye muziki ase. Kama kazi ni safi ni safi mwanangu ase. Umeona? Mi hapa nipo, mi kuna mkaka fulani nishamtumia link. Hapa mwanangu kazi yangu ndio hiyo, hebu nipige hapo support ya ase, ndio hivyo.
Like, subscribe,
Aliniambia baba utanigia nige data mwanangu.
hey.
Niungeunge data hapa niingie pale
Lakini ingekuwa msanii mkubwa.
bwana we pale haikai sana, ndio hivyo.
Lakini pia support.
Tusapotiane. Sasa hapa Busia ndo changamoto ipo hapa Busia.
Na upande wa mashows ama Busia, wewe kama msanii sio ya mwisho ulipiga lini?
Hapa sha mwisho ilikuwa lini ase? Kitambo kidogo imekaa almost sasa toka nilipiga show ilikuwa show ya mwisho nilikuwa Jaguar City.
Ilikuwa lini?
Jaguar City ilikuwa 20 20
Hey, wewe msanii kweli ndugu yangu.
ilikuwa 2013.
Mpaka sasa hii.
2013 brother man.
Mpaka sasa hii hakuna show. So Busia wazingatii sana sekta ya wasanii ama
2013 nilikuwa na azingatii sana.
unaona Busia kuna kuanga na matournament.
Yaani hata kwenye
Pia kuna mheshimiwa ameweka, lakini sijaisikia wanamuziki sijui
kama si washatusahauliga, tushazaulika bwana sasa kwenye hiyo sekta sasa.
Lakini ngoja kwanza, mimi naonanga watu wa mpira wanakuanga sana bidii kushinda watu wa muziki, sababu watu wa mpira ukisema tunakutana kila siku kwa uwanja saa 10, kila siku ukienda kwa uwanja saa 10 watakuwa uongo ama kweli?
Kuna tona unakuta kuna tona ni kweli wasanii, but ina depend pia na kundi, umeona?
Na wasanii
Maybe ina depend kama uko na kundi lako, umeona? Kajua mi sasa mi muziki naimba, mi nimejisimamia kimimi, umeona?
Wewe umejisimamia wewe mwenyewe, hauna vitu ya.
Mimi ni kimimi tu ese. So mi as long as unaniambia kwamba Humble vipi, kuna jambo fulani hivi la tunafaa tuzingatie 1 2 3, mbona ni obviously tafelisha chenye itakuwa ninafanya ni kuja, kwa sababu ni part ya muziki pia, umeona?
Lakini umeona wanamuziki wa Busia wengi wao yaani hawazingatii hiyo kipaji yao kama watu wa mpira.
Tumesa
Unajua mtu wa mpira anazingatia. Sijui kama unanipata.
napata mwanangu.
So wanamuziki wa Busia mjaribu, mkiweza kuwa kwenye makundi, mnaweza kushirikiana, mnabadilishana mawaidha.
Unajua changamoto ndio ina yo
Bwana Humble, ni ushauri gani unaweza patia wasanii wa Busia wadogo ambao wanachipuka?
bana, mi ushauri naweza kupeana wasanii wa Busia. Sana Busia, tujitume mwanangu ase, tujitume sana kwenye kazi zetu. Unajua kama unaandika muziki mzuri, umeona, na unajiamini, unaweza fanya kitu na unaweza enda mbali. Zingatia hapo, acha kuzingatia sana. Unajua kuna wale wasanii hapa Busia wanazingatia sana, wanafanya muziki kwa ajili ya mtu fulani amuone ama
Afanye muziki kwa sababu yeye ni msanii. Yaani unajua
yana anafanya muziki kwa ajili ya yani, kuna mdada fulani kuna mdada fulani alikuwaga ndo namfukuzia sana namfukuzia sana kwa mdada nataka nimuoneshe mimi nani, mimi msanii, kwa anafanya kitu kwa ajili ya huyu mdada, umeona, huo sio usanii mwana, acha kuzingatia hizo vitu, umeona.
nimekupata. Mtamanizi, yani mimi msanii
Alafu wajua kuna wale wanafanya muziki kwa ajili ya yani anataka kujaza mademu, umeona, anataka kujaza wanawali wengi sana.
Anakuwa na yaani ukikuwa mwanamuziki unakuwa na mabinti wengi ama
Sijua pale ndo hivyo.
jimbo nikiwa mwanamuziki ndo niweze kupendwa na wasichana wengi ama
Ila wasanii wa Busia msizingatie huko sana, wasizingatie huko sana. Wazingatie, usiache, yani usifanye kitu ukajisahau kwamba una kipaji fulani yani. Alafu miadarati pia mwanangu, miadarati pia.
mihadarati Lakini si kuna wasanii wanasema like hizi mihadarati zinawasaidia kubuni ngoma ama
Mimi nilikuwa na msanii fulani mwanangu alikuwa anaitwa Sam Hudi.
Na Samhudi namtambua kabisa.
Master Dancehall.
Uganda. Samhudi namtambua kabisa kaka.
Boys, jamaa alikuwa dancehall master ule.
Samhudi mimi namtambua vizuri. Hata nimepatana hivi uso kwa uso, lakini hajaweza kufanya kazi naye, kazi ndio hatujafanya pamoja.
Wewe mwisho kukutana na Samudi ilikuwa lini?
Jambo sana kaa bado mpaka
Mimi Samudi juzi nimekutana naye Samudi huyo, Samudi. Ni Mungu tu bwana Samudi. Ai.
patia vijana mawashauri wachana na madawa za kulevya, sababu naona ni kama kuna baadhi ya vijana ambao ni wanamuziki lakini hiyo dawa ya kulevya ni
Acha kuzingatia huko sana. Focus kwenye jambo fulani, ukiamini siku moja nataka niwe kama ule mkaka fulani. Umeona? Umeona? Unakuta familia imekuangalia wewe unazingatia vitu vingine bwana, sio poa. Focus muziki bwana mbele, andika kazi yako, muziki uwe nzuri, fresh. Hapo itakuwa vizuri sana. Tujitume ase. Tujitume sana, kukata tamaa sio poa.
Sawa bwana Humble, mimi nashukuru sana kwa kufika kwenye show yetu ya Busia Vibe Show.
Yeah.
Na tuko ndani ya Lagos Hotel. Ukitaka chakula hapa, vinywaji, kile kitu kinapatikana hapa.
Bwana hapa ndipo yani.
Na watu wa Busia tunawaambia kuna maepisode tayari tumeshaweza kuzitoa. Fika kwa mtandao pale wa kijamii pale TikTok. Inaitwa watu wa Kiswahili TikTok. Hebu niambie wewe ni Mswahili.
Kwenda wewe.
TikTok ama inaitwa wapi?
Upo
Fika pale page,
venye umeita tu wewe.
yaani vile umeita bora mtu elewe.
Si mtu ameelewa.
Fika pale TikTok, support for support, like, comment,
Tusapotiane mwana, se kazi twende.
tupitiane
Hakuna jua kesho mwanangu.
bila support yangu na bila yako.
Siwezi enda mbali. Huwezi enda mbali.
So pale YouTube majamaa mchangamuke, muingie pale Humble Celeb pale kila mahali. Msupport kijana wa Busia. So majamaa Busia, tunawashukuru sana sana na muweze kubarikiwa sana. Tukienda kufunga show yetu Humble, ambia hata majamaa kitu ya mwisho kwa kamera, hata mafans wako waambie hata kitu ya mwisho.
Yo. Bwana, kama unajua wewe ni fani wangu mwanangu, kuna kazi naachia hivi karibuni.
Huko jikoni.
Ai bwana we, nimeamuka na naamini ya hili dude mwanangu. Nikiposti pale bwana TikTok challenge kibao, ila mkinisupport wallahi mwanangu nitakuwa fresh ase. Nitashukuru sana mwanangu. Kazi inakuja ase. Bien. Nashukuru sana mwanangu ase.
Asante sana kwa kufika.
Shukuru sana.
Karibu.